Okay. Sawa. Na saa hizi hajakulipa, si ndio?
Saa hii so far ile pesa amelipa haijafika hata 60.
Na kabla umpatie pesa hakukuwa na uhusiano yoyote?
Ah, sikuwa.
Kabla umpatie au kuwa na uhusiano yoyote?
Hapana, alikuwa anakuja akiniambia mwanzo mi nilikuwa nimejimaintain, akaniambia nitakuwa bibi yake, nitakuwa nakula na kijiko. Hiyo pesa nimpatie, hiyo pesa nimpatie.
Hatutakula na kijiko.
Akanirudi.
E, na ukakubali utakula na kijiko, si ndio? Lakini wewe ukiwa nini nabii wa hiyo kanisa, wewe kama nabii wa kanisa before hata ujuane na pastor, inaonekana wewe umekuwa kwa hiyo kanisa for so long and you know if pastor is able to help or not.
Ah, no.
Mbona wewe uende tu ukapatia ati juu ni pastor tu? Mimi siwezi nikaenda kwa kanisa na pasta yangu tu ameniuliza Gigi ati nimpatie pesa fulani atanirudishia aje sasa? Hiyo kabla
Iko hivi sis, iko hivi sis.
Nakwambia nikienda hiyo church napata na kutoa sadaka kama kama madawa.
Pastor alikuwa anaenda kwa, kwa kazi penye huyu anafanyia kazi. Pastor alimtongozea kwa kazi.
but hiyo sasa si pasta Gigi. Pasta mwenye anaenda mpaka penye unaenda kufanya kazi ni mapasta wagani hawa?
Kuna Kujanga kutengenezwa, anakuja kutengenezwa. Unafaa kuelewa, anakuja kutengenezwa pia yeye kama client.
Maxi, wacha kunini kublame huyu dem. Wanaume wanajuanga vile wanashika wanawake. Wanaume Waluya wako na tabia sana, hata anaweza kuletea bibi mwingine kwako na wewe yake wako na hizo tabia sana
Hiyo ni kweli Mama Kuku.
Yeah, najua alikuwa mama ya kanisa, lakini sasa kabla ukuwe mama ya kanisa lazima ujue kona yote ya hiyo kanisa na venye vitu zinaenda, unaona?
mbaya mbaya.
Ah, huyu mtu ako na mdomo tamu ya kudanganya,
Mama Kuku,
Aha,
ako na mdomo tamu,
Her Majesty, Her Majesty, huyu alikuwa huyo pasta alialika huyu kanisani, huyu hakuwa anaenda hiyo kanisa before wajuane kwa kinyozi.
ni mtu pro wa kudanganya. Sikuwa naijua, ni ukweli.
lakini hebu niulize Liz, ukipeana hiyo pesa ukialikwa, juu nimesikia hamkuwa mnajuana before uende kwa church, ukipeana pesa ulikuwa tayari ushaanza kwenda kanisani?
Ndio wakati aliniambia mwanzo nilimpea nikiwa hapa kazini, ndiye akaniambia nataka nikualike kwa chachi yangu uwe mshirika wangu unakuja.
Mhm. Hebu ni kucut short, umewahi sikia wapi?
Nikasema
Umewahi sikia wapi mtu anapea pasta wake loan ama anapea mganga loan?
Exactly.
Huwa wanarudisha.
Na sis, sis, ngoja kwanza, ngoja kwanza Maxi, Maxi ngoja kwanza.
We, watu wanapeananga, wacha niwaambie hapa Kenya, hapa Kenya, kwani ni kesi ya kwanza?
Sis, wacha nikueleweshe. Huyu pasta alienda kwa kazi ya huyu. Pasta akaanza kutongoza huyu kwa kazi. Wamekutana na pasta kwa kanisa. Pasta akamtongoza. Huyu aka fall in love. Pasta akamwambia, hey, najenga mali fulani.
Wow.
Huyu ameenda mpaka kwa kina pasta Matanga kuzika baba. So pasta anajua huyu, aliona huyu ako na pesa, ndiye akaanza kumwambia nataka tuende tufungue TV station, uko na pesa ngapi unisaidie? Akaambia huyu bank account zangu zimefungwa. Huyu juu alikuwa amejua amepata bwana, akaenda akatoa pesa akaanza kupeana, akaanza kuweka mafuta ya gari. At the same thing pia yeye alikuwa ulikuwa unapenda unapea pasta kipochi manyoa juu ulikuwa unaendanga kwake. So hiyo ni mchezo, hata nimeambiwa pasta hapa, hiyo ni mchezo ya town tunaielewa. So mnafaa mumwelewe, alidanganywa, lakini sasa mimi nataka kujua haje.
Hii inaitwa hitting two birds with one stone.
Mali okay, nimekubali hiyo but nataka kuuliza Liz, since venye Gigi ameeleza, ni kwa muda gani ulijua huyu pasta?
Yes.
Pasta nilimjua kwa kinyozi.
Kwa muda gani mpaka ukafika hiyo kiwango sasa ya kumpatia pesa?
Pasta alianza kukuja kinyozi 2020. Sasa hapo ndio nilimjua kama mteja wangu, nikakuwa namtengeneza nini nini. Hata sikujua ni pasta. Mi aliniambianga anafanya kazi airport. Nilikuja kujua ni pasta 2021.
Umezaa na huyo pasta?
Eh?
Umezaa na huyo pasta?
Sijazaa na yeye, sina mtoto na yeye.
Okay.
Okay, okay, hiyo muda wenye mlijuana na yeye, kuna kitu yote ilikuwa inaonyesha hapo kuna usaidizi alikuwa anakusaidia? Juu mimi kabla mtu anicon, labda huyu mtu amekuwa akinisaidia, nikaona hata akiniuliza kitu nitakuwa na uwezo wa kumpatia juu huyu ni mtu amekuwa akinisaidia. Je, alikuwa anakusaidia?
Kwa kweli sijawahi kula pesa ya Juma, sijawahi kula pesa yake. Hiyo time nilikuwa na pesa yangu najimaintain.
Unajua, wacha niwaambie kitu ingine. Si yeye si mwanamke wa kwanza kudanganywa, hata nyinyi wenyewe mnajua. Wanawake kwa mtandao wanadanganywa na hata wenye wako Qatar wako wapi, wananyanyaswa, wanakula pesa zao,
Mwenye anauliza hiyo maswali ni kama hajai tongozwa na Mluya. Huyo mwenye anauliza hiyo maswali.
Eh, mama kuku, mama kuku.
unanyang'anywa tu pesa yako.
Waluya ni wachanja sana kwa wanawake.
Lakini hao mapasta wanatumianga madawa
Kuna mi nasema tu, mi nasema venye watu ni wakora yani. Mi what I'm saying, kuna watu wanakuanga na mdomo tamu, wanatumia mdomo tamu kunyanyasa wengine. Unajua?
Ulu advice gani unapea dada yetu? Tunaenda kuoccupy church.
Yaani Maxi, wacha nikwambie, hakuna mwanamke
ama bado anampenda.
Yeah,
Mapasta wanakuanga pia wa
mwenye saizi
yes, nakusikia.
sweet,
kwa hivyo nini ya saizi Maxi, wacha nikwambie, hakuna mwanamke mwenye ako na mtoto nyumbani na akuja kudanganywe tena na bwana wa pili. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima ufungue masikio, ufungue kichwa, yes, na uangalie vizuri juu hiyo haiwezekani.
wanatumianga ndumba wewe.
Yes, tunadanganywa kama tuko hapo nyumbani, we are teenagers, lakini sasa hii mtu umeshakuwa mzima, ufai kudanganywa mpaka mtu anaenda na pesa kama hiyo, na mtoto wako nyumbani atakula nini?
Her Majesty, unaona nini mama?
We have to give these people tough love.
Ukiingia kwa mtandao, mama,
Liz, Liz, usifikirie ni I'm against you. I might be even your destiny helper, but I want to give you a tough love.
We ya Majesty wako na madawa. Hao watu wakwangi normal.
Basi tuongelee story na madawa, lakini na madawa.
exactly, tunajaribu kusema hivyo.